Yes, taarifa kutoka nchini Marekani pale California tunaambiwa kwamba watu wawili wamefariki baada ya ndege ndogo kuanguka katika jengo la California. Watu wawili wamefariki na wengine 18 wamejeruhiwa baada ya ndege ndogo kuanguka katika jengo la kibiashara kusini mwa California, maafisa wamesema. Watu 10 walipelekwa hospitalini wakiwa na majeraha. Idara ya polisi ya Forest imesema katika chapisho lake kupitia mtandao wake wa X siku leo, huku wengine 8 wakitibiwa majeraha na kuruhusiwa kuondoka katika eneo la tukio. Ndege hiyo yenye injini moja aina ya RV-10 ilianguka majira ya saa 8 kwa mujibu wa mamlaka ya usafiri wa anga. Maafisa hawajatoa maelezo zaidi kuhusu namna ajali hiyo ambayo ilitokea. Haijabainika iwapo watu wawili waliofariki walikuwa ni wafanyakazi ama abiria ndani ya ndege hiyo. Polisi wanasema kwamba wanahamisha majengo katika eneo hilo na kutaka umma kukaa mbali kabisa na eneo la ajali. Wanasema mbunge katika eneo hilo ambaye anawakilisha eneo la kaunti ya Orange lenye umbali wa maili 25 kilomita 40 kusini mwa Los Angeles amesema kuwa jengo ambalo limeangukiwa na ndege anakwambia hutumika kwa biashara za kutengeneza samani. Anasema picha za angani katika eneo la tukio zimeonyesha baadhi ya mabaki ya ndege ndani ya jengo hilo. Ajali hiyo pia imezua moto ambao ulizimwa na maafisa wa zimamoto. Picha katika usalama ambazo zimerekodiwa kutoka katika eneo la jengo hilo kando na barabara zimeonyesha mlipuko mkali na vimeeleza vyombo vya habari katika eneo hilo. Mashahidi ambao walikuwa katika ajali hiyo waliambia shirika la habari la KRCA TV kwamba ilikuwa ni kishindo kikubwa tu, na kisha mmoja wa watu akatoka nje na kusema, "E Mungu wangu, jengo linawaka moto." Mahali ambapo ndege ilianguka ni karibu na uwanja wa ndege wa manispaa ya Frontiers, takribani maili 6 kilomita 10 kutoka Disneyland. Ndege hiyo ilionekana kurejea katika uwanja wa ndege muda mfupi tu baada ya kupaa, kulingana na TV hiyo. Takribani watu 100 hatimaye walihamishwa kutoka kiwanda cha samani cha Michael Nicholas, kwa mujibu wa gazeti la Orange County. Juanita Janmeri, mfanyakazi, aliliambia gazeti hilo kwamba alisikia kishindo kikubwa kabla ya kuona mlipuko mkubwa pamoja na moto ukiruka kuelekea kwake. Hii ni ndege ya pili kuanguka katika eneo hilo katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, kwa mujibu wa CBS, mshirika wa BBC nchini Marekani. Mnamo tarehe 25 Novemba, ndege nyingine ilianguka kwenye mti karibu na eneo la ajali.